الله أكبر، الله أكبر.
Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, katika sababu ambazo zinazomsaidia mu'min kupata khushu' ndani ya swala, kujua umuhimu wake pindi anaposwali. Ay bimaana mtu ajue umuhimu wa khushu' ndani ya swala zake. Zipo ahadithi ambazo zimepokea kuonesha umuhimu wa khushu' ndani ya swala. Miongoni mwa hadith ni hadithi iliyopokea katika Sahih Muslim, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ma min mri'in muslimin tahdhuru salatan maktuba, hakuna mtu ambaye ni Mslamu atakayekuwa ni mwenye kuswali swala za faradhi, fajr, dhuhur, asr, maghrib, isha, lakini kabla hiyo swala fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha, akawa kabla swala amekuwa ni mwenye kutawadha vizuri, na ndani ya swala akawa na khushu' na akawa akiswali vizuri akileta khushu' ndani ya swala. Kadhalika alipokuwa kirukuu ya rukuu vizuri. Anayekuwa katika hali kama hii ndani ya swala, kuna zawadi Mwenyezi Mungu ampatie. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawi Mslamu ni mwenye kufanya hivyo ndani ya swala zake za faradhi, akatawadha vizuri, akawa ni mwenye kurukuu vizuri, akawa na khushu' ndani ya swala, illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunubi ma lam tu'ta kabira wa dhalika ad-dahru kulluh. Hadith rawahu Muslim. Illa itakuwa sababu ya huyu mtu kufutiwa madhambi yake yote, madhambi yake yote yaliyokuwa ni madogo, hata kama yatakuwa ni mwenye kuyafanya muda wake wote, ila dahr wadhalika ad-dahru kulluh, ay katika zama yake yote, umri wake. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema madhambi haya madogo madogo, ukiwa ni mwenye kuswali swala za faradhi, swala tano, ukatawadha vizuri, ukarukuu vizuri, ukawa na khushu' ndani ya swala, hayo madhambi yote madogo unafutiwa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakutuambia kwamba ni sababu ya kufutiwa madhambi madogo peke yake alipoeleza khushu'. Kadhalika alipoangazia khushu' alitueleza kwamba khushu' walipwa swala yako kulingana na khushu' uliyokuwa nayo ndani ya swala. Tutaswali salati dhuhur, lakini tutatofautiana katika thawabu. Kwa nini? Kwa sababu ya level ya khushu' mtu yuko nayo, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema Rasul, innal abda la yusalli salatan ma yuktabu lahu minha illa ushruha, tus'uha, thumunuha, sub'uha, sudusuha, khumsuha, rubu'uha, thuluthuha, nisfuha. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, watu wanakuwa ni wenye kuswali na waja wa Allah wanaposwali watu wametofautiana, wengine wanaandikiwa a tenth, wengine wanaandikiwa 1 out of 9, wengine 1 out of 8, wengine 1 out of 7, wengine 1 out of 6, sudusuha au khumsuha, wengine 20% au rubu'aha, wengine 25% au thuluthuha, wengine ni a third 33% au nisfuha 50%. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam awaeleza waumini, awaambia thawabu ya swala mnayopata imefungamana na khushu' mnayokuwa nayo ndani ya swala, kulingana na daraja ya khushu', kulingana na level ya khushu' uliyokuwa nayo ndani ya swala, basi hivi ndivyo utakuwa ni mwenye kulipwa katika swala zako. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam pia, kama Ibn Abbas radhiyallahu anhu, mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema laysa laka min salatika illa ma aqilta minha, asema ukitaka kujua uko na thawabu kiasi gani ndani ya swala yako, angalia akili yako ilikuwa hadhir mara ngapi. Kila inapotoka ndo hiyo thawabu iliyotoka. Kwa hivyo akili yako na khushu' inapokuwa ipo, basi hapo ndo thawabu unapata. Lakini kila akili ikitoka na mawazo na fikra ikienda mbali na swala, basi ujue kwamba hapo umepoteza swala yako. Huenda wengine mmoja asema mimi na swali mara tu naona imamu ashapiga salamu, huyu hana thawabu hata moja. Kwa nini? Kwa sababu akili yake yote ilikuwa haipo ndani ya swala, waliyadhu billah. Kwa hivyo kweli tunakuja kuswali, lakini tusiwe ni wenye kuja kuswali alafu swala yaisha Na hatuna thawabu, itakuwa ni hasara juu ya hasara.
Allahu akbar, Allahu